Uharibifu na uchafuzi wa mazingira ni moja ya sababu kubwa zinazochangia mabadiliko ya tabia nchi. Kuyeyuka kwa barafu, ongezeko la joto na kupungua kwa kiasi cha mvua kwa maeneo mengi duniani ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Vyanzo vya maji hapa nchini hutegemea mvua ili kutosheleza mahitaji ya viumbe hai na jamii zinazowazunguka. Vyanzo hivyo hutumika kuzalisha umeme na maji kwa matumizi ya majumbani, kilimo, shughuli za viwanda na uzalishaji kwa maeneo mengi hapa nchini. Changamoto ya mgao wa maji na umeme ni moja ya matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa baadhi ya maeneo ikiwemo bonde la Mto Ruvu ambapo hutegemewa kuzalisha maji kwa matumizi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Watch Tanzania imezungumza na baadhi ya wananchi wanaoishi kando kando ya mto huu kuona wanazungumziaje swala hili.
Ujazo wa maji kwenye mto huu imeshawahi kuwa kama ilivyo kipindi hichi?
Eh. Ah, kwa mwaka huu unaonekana kama imezidi kwa sababu nakumbuka 2016 bwana ilikuwa na yeye imetokea kama hivi, lakini hii imezidi sana. Eh.
Kwa kukadiria kawaida maji huwa yanafikia wapi? Ukisimama maji yanakufikia wapi, na sasa hivi maji yanakufikia wapi?
Kwa sasa hivi kidogo huwa kwa sasa hivi ipo hapa, lakini kuna wakati fulani hivi wiki iliyopita ilikuwa hapa kabisa, unapotembea ukifika mtoni.
Tuonyeshe kabisa. Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Hakijawahi kutokea kweli, sababu sisi huwa tunatembea humu mtoni kwa kunywesha ng'ombe, lakini leo imezidi sana mwaka huu.
Je, wananchi wanauelewa upi juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi?
Hivi ni vitu ambavyo siwezi kuvizungumzia sana kwa sababu kwa jinsi ninavyoelewa mambo yaliyofichwa ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havionekani katika macho ya kawaida. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali hilo inaweza kuwa gumu, labda Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu ndiye anaweza kunyesha mvua au akakataza mvua.
Anayeamini Mungu, wote tukikutana sasa, wewe muombe binadamu wako, wewe muombe shetani wako, wewe omba sijui daraja lako unaloliamini, na mimi niombe Mungu wangu naamini. Wakitukusanya wote nguvu pamoja, mvua inanyesha. Amini na kuambia hamna tabu ya nchi wala nini. Hizi ni lugha tu za duniani na za kisayansi ambazo tunadanganywa, lakini watu kama sisi ambao tunaamini Mungu yupo, hutakaa mimi niletee sayansi ya dunia inidanganye. Mungu kagaili, dhambi zimezidi, au wewe huoni?
Wakuu wa nchi wanaoshiriki katika mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi COP26 uliofanyika Glasgow, Scotland. Tanzania kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imethibitisha kuungana na dunia katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwenye mkutano huu mengi yamezungumzwa, lakini tunayopenda kusikia na tunayosukuma yazungumzwe ni sasa tutoke kwenye maneno na ahadi tuende kwenye kufanya kweli, kwa sababu kila tunapokaa mabadiliko haya ya tabia nchi yanaleta madhara mengi, na tunavyoendelea kubishana tutoe fedha au tusitoe, madhara yanaendelea. Kwa hiyo nchi nyingi tumekubaliana kwamba sasa nchi zilizoendelea ziache kuvuta utoaji, kutoa fedha na watoe fedha haraka ili nchi zinazoendelea ziendelee kutekeleza mipango tuliyojipangia ya marekebisho ya tabia nchi.
Kama taifa, hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa kuhakikisha mabadiliko ya tabia nchi yanadhibitiwa.
Tumekuta watu wamejenga blocks na kuchepusha maji, yamekwenda kwenye kilimo na matumizi mengine. Tumekuta magogo na madudegani yamewekwa kuzuia maji yasende kwenye mto. Hii kuna maana mbili. Moja, kutumika maji kwa kilimo, lakini la pili ni uhujumu wa makusudi, kuzuia maji kwenda kutengenezwa na kufanywa kuwa maji safi na kwenda kwa wananchi. Baada ya kuendesha operation jana na leo nadhani wanaendelea pamoja na zoezi la kutoa michanga kwenye ule mto. Tunategemea kima kikubwa cha maji kitakwenda yachakatwe yawe maji safi na Dar es Salaam iendelee kupata maji. Kutakuwa na mgao wa maji lakini utapungua. Huu ni mfano halisi ya wanadamu wanavyovamia vyanzo vya maji. Si mtindo mzuri. Serikali tumesema, lakini bado Wanadamu hawataki kuelewa. Kwa hiyo huo ni mfano wa Dar es Salaam, lakini tuna hakika hata huko kwenye mito mingine ambayo tunaitegemea kwa kutengeneza maji safi na salama ya kutumika na watu, hali iko hivyo hivyo. Lakini la pili linalotokea ni wanadamu kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Taarifa zilizoko sasa kule kwenye bonde la Ruvu, lakini pia Ruaha, kuna mifugo mingi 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 sana. Watu wanakimbia ukame wanakotoka wanapeleka kule. Na ukiingiza mifugo mingi kwenye maeneo kama yale, kukanyaga wale ng'ombe kwa maelfu wanapokanyaga ardhi, wanaharibu ekolojia ya ardhi ile, wanaharibu mfumo wa chemchem za maji zilizoko pale, na maji yanakatika. Kwa hiyo mwisho hiyo mifugo yao haitapata, wala wananchi au watu binadamu hawatapata. Lakini ng'ombe mmoja kwa siku katika eneo kama hilo anakunywa lita 40 za maji kwa siku. Sasa maelfu ya ng'ombe, na nalisema hili hapa kwa Wasukuma ndio wafugaji wazuri wa ng'ombe. Maelfu ya ng'ombe yanaingizwa kwenye mto ambao tunatarajia upeleke maji yachakatwe yaende kwa wanadamu. Ng'ombe mmoja lita 40 kwa siku. Tunategemea tutapata wapi maji? Kwa hiyo hili ni sababu ya pili. Mkitusikia tunatoa watu wafugaji kwenye maeneo ya mabonde watoke, msitulaumu. Lengo ni hili, kuhifadhi ikolojia ya maeneo yale ili tuendelee kupata maji, lakini pia kupata maji ya kutosha ya kupeleka kwa wanadamu. Ng'ombe muhimu, lakini wanadamu muhimu zaidi. Lakini la tatu linalohatarisha ni ukataji wa miti kiholela na uchomaji wa miti. Tunapokata miti, kwamba ng'ombe akiwa kilomita 6 kule umuone na umjue jina lake. Kwa hiyo njia rahisi ni kufyeka miti yote ili upate kuwaona kundi lote. Unapofanya hivyo unaleta ukame, na ukame ndio unaokausha vyombo na ni vyanzo vya maji.
Watch Tanzania tumechukua jukumu la kuelimisha umma wa Watanzania juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani jukumu la kutunza mazingira na vyanzo vya maji ni la kila mmoja wetu.